Naitwa Sande Mwana wa Tembo, unaweza kuniita mzee wa manjumati kama kawaida. Ukiondoa kwenye mahoteli, mara nyingi huwa wanapenda pia kuwatembelea majumbani mwao ama ofisini mwao wale wapishi nguli waliojiongeza. Si kwamba ukishasoma tu basi una ajira yako ama una elimu yako ya kutosha unasubiri ajira tu ofisini kuajiriwa. Utabaki hivyo hivyo ndugu yangu, unazunguka na bahasha ya kijani, si bahasha ya kaki. Lakini huyu ambaye nitakutambulisha muda si mrefu ni msomi mzuri tu, lakini akasema ngoja ajiongeze upande wa pili. Amejiajiri mwenyewe. Bahati nzuri tunaye hapa dada yangu Immaculata. Jina gani zuri watu ambao wanapenda kulisikia kwako?
Kwa Kiswahili inaitwa Immaculata. Yes.
Huyu ni mpishi nguli kweli kweli. Miaka kama 4 iliyopita alikuwa anafanya vipindi vyetu ITV Super Brand, na sasa kwa mara nyingine tena tumetoa tuzo kwa mara 5 mfululizo, tumemfuata nyumbani kwake. Lakini mwalimu pia. Kwa hiyo nyinyi ambao mnapenda kujifunza mapishi, namba yake ya simu atawaambia, mtaiona baadaye, mtampigia. Ana darasa pia. Leo unatuandalia nini jikoni huko ili tukienda basi tuone moja kwa moja?
Okay, so Sunday niliwaza kitu cha tofauti kidogo. Kulingana na maisha yamebadilika, bidhaa zimepanda bei, hasa bidhaa ya mafuta. Okay. Kwa hiyo nikasema niwaoneshe Watanzania jinsi gani ambavyo unaweza kupika bila kutumia mafuta. Okay. Kama vile unavyopika mchuzi nyumbani, watu wengi tumezoea tunaweka mafuta alafu tunakaanga vitunguu. Sasa safari hii nitaonesha jinsi ya kupika kwa kutumia maji.
Kwa maji inakuwa kama mbadala wa mafuta.
Yes, maji yanaweza kuwa badala ya mafuta na chakula kikawa kizuri kama vile ambavyo ungetumia mafuta.
Mtazamaji, hiki ni kipindi bora cha mapishi kama nilivyosema. Tukiingia jikoni atabaki mwenyewe mtaalamu wetu. Namba ya simu, mitandao ya kijamii ni Lavenda.
Lavender Boutique Catering.
Kwa hiyo mtaingia kule mtaona shughuli zake, lakini mwisho wa siku sisi tunawatumia bure hawakukulisha wewe, lakini na wewe sasa hebu jifunze kupitia wao. Mfuate, mfollow, lakini pia mpigie simu kwa ajili ya kila kitu ambacho atatuelekeza hapa. Tuambie. Kinaitwaje kwanza hichi chakula? Maana mwanzo ulitaja tu mchuzi, sio usitumia nini? Tunataka tuone na utueleze vitu ambavyo vinatumika hapa.
Okay, huu ni mchuzi wa nyama ambao hautumii mafuta. Kwa tutaanza ku saute. Saute ni ile step ambayo unasema tunakaanga. Sisi tutakaanga kitunguu kwa kutumia maji. Kitunguu kitunguu saumu kwa kutumia maji. Ndio, kwa unaweza ukafanya mchuzi mingine yoyote. Kwa hiyo hii ni aina mojawapo ya mchuzi ambao unaweza ukapika bila kutumia mafuta.
Sasa tuone kwanza vitu vyenyewe.
Yes.
Hii ni nyama umesema.
Ndio, sasa hii nyama niliiunga kwa sababu inabidi at least kwa muda wa lisaa moja uiweke maziwa mtindi, tangawizi na chumvi kidogo kwa ajili ya kuimarinate iwe laini, kwa sababu ni nyama steak, okay?
Mbona kama imeungwa ungwa vile nini? Ni steak, nyama ya ng'ombe kabisa.
Ya kwa hau ya ng'ombe. Kwa hiyo huipiki
Kwa mfano ya kuku inawezekana.
ya kuku inawezekana, ya kuku inawezekana kabisa, lakini kwa steak ya aina hii ambayo sio fillet, nimemarinate kwenye maziwa mtindi kwa muda wa lisaa moja au zaidi, inafanya nyama inakuwa laini. Sasa hivi iko tayari kupika. Yeah. Na vinginevyo hapa ni kitunguu saumu, kuna kitunguu, kuna tangawizi, kuna curry powder. Okay, curry powder nimechanganya na black pepper ambayo ni pilipili manga kidogo. Ninayo giligilani, nina limao. Okay. Hii unaifahamu Sande.
Hii pilipili hoho eh.
Pilipili hoho nyekundu. Okay.
Ni mfano nikitaka ya rangi nyingine, maana zina rangi nyingi, kuna ya njano.
Unaweza kutumia ya njano, unaweza kutumia ya kijani, unaweza kutumia pilipili hoho aina yoyote ile. And then hapa nina tui la nazi. Okay. Na pia nina karanga, peanut butter, karanga iliyosagwa. Kwa hiyo hivi ndo vionjo vyetu kwenye huu mchuzi wa nyama.
Taweka maji kiasi, weka vitunguu, weka vitunguu saumu. Okay. Kwa hiyo Sande, hapa sasa tumeanza process, na kama ulivyoona nimeweka maji, kwa hiyo tutapika vitunguu hivi kwa maji. Okay. Kwa muda kama wa dakika 7 mpaka 10.
Ambapo wengine ndo maji ndo angetumia mbadala wa mafuta.
Exactly. Sasa sehemu hiyo, step hii watu wengi wanatumia mafuta. Kwa hiyo hapa ndo kwenye ufundi wenyewe. Hapa hatutafuti brown sisi. Maji hayatakupa brown, lakini yatakufanya vitunguu vyako viive. Kwa kuna tofauti. Kwa hiyo matokeo ya mchuzi uliokaangwa hauwezi kuwa sawa na mchuzi ambayo haujakaangwa na mafuta.
Lakini ladha ya vitunguu haitapotea.
Lakini ladha haitapotea. Unaendeleaje Sande?
Hapa naona vinakaribia kuivaiva na kuna harufu nzuri, na ile harufu ya nini ile uweka ile kitunguu saumu, umesikia tangawizi, sikia harufu yake.
Okay. Kitunguu saumu, tangawizi, ndio.
Sasa hapa nini kinaendelea hapa?
Okay. Sasa
Au tayari au bado kwanza?
hapo tayari tunaweza tukaendelea na nyama. Tutaweka ile nyama. Kumbuka nyama tulishafanya marination, eh? Okay.
Sema tumeweka mtindi na tangawizi.
Tangawizi. Okay. Okay, wakati huo tutaongeza curry powder kwa nyama nusu kilo. Curry powder vijiko viwili.
Hii kazi yake nini hii curry powder?
Viwili vya upendeleo. Curry powder inaleta harufu nzuri, inaleta taste nzuri kwenye chakula. Curry powder ni mchanganyiko wa viungo mbalimbali.
Nini na nini, kwa sababu tunaamini kuna watazamaji wako vijijini huko Nshamba, Muleba, Bukoba, huko wengine wako Ruvuma kule.
Mara nyingi curry powder ni mchanganyiko wa viungo sio chini ya vitano. Hapo kuna mdalasini, kuna iliki, kuna pilipili manga, kuna karafuu, kuna cumin. Cumin ni binzari nyembamba. Okay? Pia kuna coriander. Coriander ni giligilani, lakini giligilani ya mbegu. So, unaona giligilani hii ikikomaa huwa inatoa mbegu zake.
Na mbegu zake za.
Ehe, sasa hiyo pia huwa inachanganywa kwenye curry powder. Na hii njano unaiona kwenye curry powder ni manjano. Manjano ambayo ni turmeric. Yeah, kwa hiyo hii tayari imeshachanganywa.
Kwa hiyo hapa inakaa kwa muda gani labda?
Sasa hapo utapika at least kwa dakika kama, sasa hii nyama ni laini kama unavyoiona. Kwa hiyo hapo tunataka ipike at least dakika 15, 20. Umeona tayari imeshaanza kupendeza, inanukia vizuri. Nyama yetu imefikia sehemu nzuri ya kuongeza vionjo vingine. Tutaweka peanut butter, karanga iliyosagwa. Tutaweka peanut butter vijiko vikubwa vya chakula viwili. Okay. Lakini pia tutaweka tui la nazi.
Kwa hiyo karoti hizi tunaweka zote.
Weka zote tu.
Hii ni mtindo gani tumekata? Julienne.
Tumekata julienne.
Lakini tunaweza kukata staili nyingine pia.
Unaweza kukata style yoyote.
Sio lazima hivi.
Ndio.
Na hii ndio pilipili hoho tunaweka tena nyekundu, lakini unaweza kuweka rangi yote, si ndio?
Pilipili hoho nyekundu naweka yote, ndio. Ndio. Okay, na hapo naweka giligilani ya majani. Okay, unaweza kukoroga. Sasa unaweza kaongeza maji kidogo. Haya maji ni meupe kwa sababu kulikuwa kuna tui la nazi. Okay.
Na lengo si kwamba tunataka tupate pia hii tui kidogo au haya yote
Yeah. Weka, haina shida. Kinachokifanya inakuwa nzito ni tui la karanga.
ile karanga.
Peanut butter. Hapa nina limao.
Kwa hiyo nitaweka limao, nimeweka kama limao moja nzima. Koroga.
Kuna ladha fulani ningeipata au ningesikia raha sana.
Aha.
Viungo vile pilipili manga.
Pilipili manga.
Naam, unajua ni nzuri sana ile.
Haitaki kuzidi sana, sije kazi watoto wakashindwa kula. Lakini ni kiungo kizuri. Sawa. Kwa hiyo Sande, hapa tumemaliza. Mchuzi mzuri, hauna nyanya, hauna mafuta na nakuhakikishia una ladha nzuri sana. Kwa hiyo jaribuni nyumbani kupika alafu mnipe maoni yenu. Chakula chetu kiko tayari. Wali ambao hauna mafuta uko tayari. Unaweza kuona kwa karibu. Okay, sasa nikupakulie uonje au ule. Okay.
Na ile mboga yetu ambayo haina mafuta pia.
Mboga yetu ile, aha. Haina mafuta pia. Ukitaka iwe nyepesi zaidi unaweza ukaongeza tui zaidi au maji zaidi.
Ongeza maji kidogo na tui zaidi. Mtazamaji, kama unavyoona, mimi kazi yangu ni kuthibitisha kwamba ubora wa kile chakula ambacho wazee wetu walikuwa wanakula zamani pasi kuwa na maradhi mbalimbali. Mzuri. Yaani ni mzuri, inawezekana tofauti hata na tungeweka mafuta. Hapo unakuwa umesha save gharama ya mafuta, ndio bwana?
So mimi neno la mwisho ni kuwashukuru watazamaji kwa kufuatilia kipindi na pia kuwahamasisha kwamba wanaweza wakapika bila kutumia mafuta kwa afya zaidi, kupunguza gharama za maisha. Kwa hiyo chochote unaweza kupika bila kutumia mafuta.
Na maisha yakasonga.
Ndizi, wali, michuzi, chochote kile.
Chochote.
Kasoro pilau. Pilau mafuta lazima.
Mtazamaji, mimi nafurahi kwa kuwa wewe ni mmoja kati ya watu ambao mnafanikisha ubora wa kipindi hiki cha mapishi, na naamini tunapowatumia hawa walimu, mwisho wa siku tunajifunza mengi kupitia kwao. Mimi naomba tuendelee kuwatumia, tuendelee kuwasumbua, tuendelee kuwapigia simu. Wale ambao pia mmemaliza elimu yenu ya msingi, elimu ya sekondari, hata chuo, unaweza kuongeza mafunzo ya ziada kupitia kwao, ili mwisho wa siku uweze kujiajiri. Nilikwambia mwanzo, kumbuka kwamba huyu alikuwa ameajiriwa, lakini kutokana na kuona kwamba huku kunalipa zaidi, akaamua achane na ajira. Sikwambii uache, bali aliona kwamba huku kunalipa, akaingia kwenye kujiajiri kama unavyomuona. Mimi nashukuru sana Immaculate.
Karibu sana.
Asante sana. Naamini moja kati ya vipindi bora ndio hiki na utapigiwa sana simu. Tutarudi tena kuona upikaji wa kitu kingine bila mafuta. Umesema hadi ndizi.
Yeah, ndizi, you know. Michuzi aina yote ya kuku, ya samaki, ndio. Mboga za majani, mchicha, kabichi. Unaweza kupika bila mafuta na ikawa.
Naitwa Sande Mwanatemba, nilikuwa namchelewesha ili niendelee kushiba, lakini naona chakula kinazidi kuwa kitamu. Asante sana wewe ambaye umekaa mbele ya runinga yako, na kushukuru sana. Baki na ITV Super Brand.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.